Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori ya chini chini ambayo ina trendi kwa sasa ni kuhusiana na ugomvi mkali uliopo kati ya kocha wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji, ambapo kocha huyu ni raia wa Ubelgiji. Pia mshambuliaji huyu Meddie Kagere ni moja kati ya washambuliaji hatari kutokea katika nchi ya Rwanda. Unavyoambiwa kuna tetesi kwamba zinasema kwamba Meddie Kagere amempiga kocha wake, yani anaofahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck akiwa mazoezini. Hizo ni taarifa za chini chini ambazo zinatembea kuhusiana na mchezaji huyo mfungaji bora na kocha wake Sven, na kumekuwa na maelewano mabaya baada ya kocha huyo kuto kumpa nafasi katika chaguo la washambuliaji katika msimu wa mwaka 2020 2021. Unamwambiwa taarifa zisizo rasmi zinaendelea kuenea kuwa MK ameamua kuomba kuvunja mkataba wake. Hii ni baada ya kuona kwamba kwa sasa ana nafasi katika kikosi cha Simba. Na unapoambiwa Simba Sports headquarter kule imezungumza na meneja wa Simba Sports Patrick Romeo ambaye amekanusha vikali tetesi hizo akisema hakuna ugomvi. Lakini hata hivyo meneja wa Simba amesema kuwa tetesi za Kagere kuwa kwenye mazungumzo na timu nyingine akitaka kuondoka Simba si jambo baya, hazuii kufanya hivyo. Kwa hiyo huenda muda wote kuanzia sasa hivi Meddie Kagere akaondoka katika klabu ya soka ya Simba. Na unavyoambiwa Meddie Kagere amefanya kitendo ambacho sio cha kiungwana kabisa, ukizingatia yeye ni mchezaji wa kimataifa na ana wajibu wa kufanya kama mfano wa kuigwa. Kitendo cha kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza hakimpi ujasiri wa kuonyesha hasira zake mbele ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Unakwambia uongozi wa Simba ni moja kati ya uongozi ambao unafanya vizuri sana, lakini kwa upande mwingine tumeona Simba kwa sasa wana mastrika kama John Raphael Bocco pamoja na striker anayefahamika kwa jina la Chris Mugalu kutokea kule Zambia. Lakini kwa upande mwingine tunaona wachezaji hao wote wana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Simba, lakini tunaona Simba sasa hivi ni ya kimataifa. Huwezi jua labda mwalimu alikuwa amepanga kumtumia Meddie Kagere katika mashindano ya mataifa, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanajua kuscore. Tukimwangalia amekuwa top scorer wa ligi kuu nchini Tanzania mara mbili mfululizo. Kwa hiyo tunamwona mshambuliaji huyu afu kila msimu anafikisha magoli 20. Kwa hiyo ni moja kati ya washambuliaji hatari sana. Taarifa za chini chini kwamba ni Meddie Kagere pamoja na Sven Vandenbroeck wamepigana bwana wakiwa mazoezini, lakini hizo ni taarifa za chini chini. Lakini kwa upande wa Simba tunaona bado hajatoa tamko lolote kuhusiana na issue hii, ambapo tunaona kwa sasa Kagere amekuwa akitrendi sana, hususan sasa hivi wako kule jijini Mbeya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ule wa ligi kuu wa kwanza ambao utapigwa tarehe 6 majira saa 10 jioni dhidi ya Ihefu ya Mbeya, ambapo tunaona kwa sasa Meddie Kagere ameshaanzisha timbwilo akitaka kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Meddie Kagere anastahili kubaki Simba ama aondoke kama anavyotaka kuondoka yeye mwenyewe? Tudondoshie hapo katika maoni yako katika session ya maoni. Unaongelea vipi ile swala kwamba kuna tetesi kwamba Kagere anataka asepe, pia amepigana na kocha wake? Tuambie katika session ya maoni, na kitendo cha mchezaji huyu kufanya hivyo imekuwaje? Wewe unaongeleaje hili swala? Kwa sababu ni tukio baya sana. Ukiangalia Meddie Kagere kwa sasa yupo chini ya uongozi wa Simba. Kwa hiyo kama kuondoka ataondoka tu, lakini angesubiria aone mwalimu amepanga nini, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Simba pale kuna ushindani wa namba, na tukiangalia mechi ya juzi aliweza kuchezeshwa na aliweza kufunga goli 2. Kwa hiyo tuambie unaongelea vipi swala hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.